Mimi kwa mtazamo wangu, jamii haikubaliani na wanawake mwanamke kuwa kiongozi, kwa sababu asili ya mwanamke ni kuongozwa.
Nafasi utafute mwenyewe. Unapewa kwa nini? Kwa nini unataka upewe kama wewe unajiweza? Mwanaume mbona hasemi kwamba nipewe nafasi? Hiyo lugha ya kupewa inatoka wapi? Wameshajiona kwamba hawawezi.
Sasa tunaposema mwanamke awe kiongozi, kwanza yeye mwenyewe kujisimamia mwanamke hawezi.
Huu ndio mtazamo ambao kwa miongo kadhaa umekuwepo katika mataifa mbalimbali duniani. Baadhi wanaamini bado wanawake hawastahili kuwa viongozi kama ilivyo kwa wanaume.
Kama wanawake wanataka uongozi, wajisimamie wenyewe, wapambane wenyewe, watafute kura wenyewe, sio uwezeshwe, si viti maalum mara nini mara uteuliwe. Pambana, upige kura, utafute kura kwa wananchi upate, lakini sio kwamba eti upendelewe.
Katika hali ya kawaida, hata kwa mfano katika nchi yetu, katika ubunge kuna viti maalum ni kwa ajili ya wanawake. Mwanamke akipambana na mwanaume kwenye ubunge wa jimbo ni 70% tu atashinda mwanaume, mwanamke na 30% ya kushinda. Kwa sababu watu wenye, hata wanawake wenyewe hawaamini kuongozwa na mwanamke mwenzao.
Nchini Tanzania, mtazamo huo hasi umekuwa mwiba mkali kwa wanawake, licha ya jitihada mbalimbali zinazofanyika ikiwemo kuielimisha jamii ili kutambua ya kwamba wanawake pia wanayo nafasi sawa ya kuwa viongozi kama ilivyo kwa wanaume.
Unaweza kukuta tu mtu mwingine anakuchukulia tu vibaya, hata akufahamu. Hata akufahamu, anakuchukulia tu vibaya, anakunenea mabaya, anakusingizia mauongo, vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto sana zinazowakuta wanasiasa. Lakini pia hapa naongelea wanasiasa wanawake. Wanawake wengi wakiingia kwenye siasa, changamoto kubwa zinakuja kuanzia ngazi ya familia, hasa kwa sisi tulioolewa. Mimi namshukuru Mungu, mume wangu mimi ndo alikuwa mtu wa kwanza kunishawishi kugombea. Unaona, lakini unakuta mwanasiasa mwingine akishaingia tu hivi kwenye siasa, mume tena anakuwa kikwazo. Unaweza ukaambiwa leo kuna safari. Ehe, umeolewa sasa. Mwanaume anakuwa tena ni kikwazo. Unaenda wapi? Hiyo kazi ndio imekufanya hivi na hivi. Hivi. Yaani anaona kama vile unaota mapembe. Kumbe we naye umeenda kujisimamia na unasimamia serikali yako. Kwa hiyo changamoto zinakuja kwenye familia, ngazi ya familia, ngazi ya jamii. Yaani unaweza usipewe ushirikiano pia.
Vikwazo mbalimbali ikiwemo mfumo dume, rushwa ya fedha ama ngono wakati wa uchaguzi vinatajwa pia kutatiza jitihada za wanawake katika kushiriki masuala ya kiuongozi.
Ninawasihi wanawake kwamba inapofika mahali unahitaji uongozi, usitumie mwili wako kama chombo ama kitu ambacho kinakuwezesha wewe kuwa kiongozi. Simama wewe kama wewe, zungumza, jieleze na watu watakuelewa, na utendaji wako utawadhihirishia watu kwamba una uwezo wa kufanya kazi bila hata masuala kama hayo.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wanawake waliofanikiwa kuingia bungeni ni asilimia 37 ikilinganishwa na asilimia 63 ya wanaume. Hii ikiwa na maana kwamba bado jitihada zaidi zinahitajika ili kufikia lengo la asilimia 50 kwa 50 ifikapo mwaka 2030.
Uwezo tunao. Shida pekee inayotukuta wanawake wengi ni uchumi. Kuna mwanamke anaweza kabisa akaenda kwenye jimbo, akaenda kwenye kata, akapambana na akashinda lile jimbo. Lakini inapokuja katika yale mazingira anayopambana nayo, kuna mwanaume ambaye uchumi wake umekaa sawasawa, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Lakini mimi naomba niwahakikishie kwamba wanawake wana uwezo mkubwa. Tunao mfano mzuri hasa kwa sasa. Tuna rais wa nchi yetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaona namna gani yule mama anatuongoza. Mama yuko vizuri sana na ana uwezo mkubwa. Katika hali ya kawaida, yani mtu imetokea kwa sababu ilitokea ni ghafla baada ya kuondokewa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Lakini mama alishika kijiti vizuri pasipo kutarajia, japokuwa alikuwa katika nafasi ya uteuzi ambao aliteuliwa kwa makamu wa rais awamu iliyopita, lakini katika kutumikia kile hakuwahi kujua kwamba ipo siku atakuja kuwa rais. Lakini automatically kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu akajikuta tayari anatakiwa kuwaongoza wananchi kama rais, na tunaona namna gani mama anafanya kazi vizuri usiku na mchana bila kutetereka, na nchi inakwenda na mambo yanakwenda vizuri.
Kwanza ukiwa haujapata nafasi, wala usikate tamaa. Cha kwanza, hizi nafasi zinatoka kwa Mungu. Lakini pia unakuta mtu Nafasi ni chache, waombaji ni wengi, anayefanikiwa ndo wakati wake. Lakini unapoacha kukata tamaa, mwaka mwingine unapokuja ukagombea, ukipata, nawe ni nafasi yako. Kwa sisi ambao tuko kwenye hizi nafasi, tutumike, tutumike, tukiondoka tuache alama, hata kesho na kesho kutwa tuwe walimu wazuri kwa wanasiasa wachanga.
Jamii inapaswa pia kubadili mtazamo na kutambua ya kwamba wanawake wanayo fursa, haki na uwezo sawa wa kuwa viongozi kama ilivyo kwa wanaume.
Kwanza wanawake ni waaminifu, walio wengi wanaaminika. Kwa hiyo ukimwamini mwanamke na akafanya kazi vizuri, inafika mahali panakwenda vizuri. Na hata katika ngazi za uongozi ukiangalia, hata leo hii Mheshimiwa Samia Suluhu umeona hata katika teuzi zake wanawake wengi amewapa nafasi, na hatujaona wanawake wakitusumbua.
Wananchi wanakumbushwa kuchagua viongozi kutokana na uwezo wao mzuri kiutendaji na si kuangalia kigezo cha mgombea kuwa mwanaume ama mwanamke na hivyo kufanya maamuzi kwa upendeleo. Hiyo inaweza kusababisha kumpata kiongozi asiye na uwezo.
Watu wote tuwe sawa, bila kujali huyu ni mwanamke huyu ni mwanaume, kwamba mwanamume anafaa zaidi au mwanamke anafaa zaidi, wote tuko sawa.
Sisi Chadema kwenye viti vya ubunge, wanawake waliopitishwa kwenda kugombea kwenye majimbo, chama kilipitisha wanawake 68. Tume ikafanya ya kwake ikarudisha watu 58. Watu 10 wakaondolewa. Chama cha Mapinduzi ambapo ndo kinajinasibu kwamba hakina mfumo dume, ni chama ambacho kinajali jinsia, ni chama ambacho kinawajali wanawake, wao walipitisha wanawake 25 tu. Kwa hiyo kwa statistiki hiyo ndogo tu unaweza ukapima uwiano huo kwamba ni akina nani ambao wana mfumo dume, ni akina nani ambao hawana mfumo dume.
Hadi kufikia hapo sina budi kutia nanga. Tukutane makala ijayo. Endelea kufuatilia BMG Online TV. Mimi ni GB Pazo. BMG, pamoja daima.